Makosa ishafanyika na siwezi mwachilia na mtoto ni wangu. So kama Jane anaweza niruhusu tu, sisi tutakaa pamoja.
Don't ever call me.
Hizi ni Hizi ni mambo gani?
Don't ever call me.
Hizi ni mambo gani naleta kwa Twende tu kwa nyumba.
Don't ever call me. Naenda nimewacha hata charger sichukui.
Twende kwa nyumba tuongee hizi maneno.
Hata charger sichukui.
Sa, eh.
F001 in number one online channel where we educate, we entertain, and most importantly, we empower guys. If you're new here, you know we do it. Like, subscribe, and definitely don't forget to share. Anyway, mambo ni mengi, masando machache. It's a fantastic morning. Quite raining from this part of Africa. We are talking about Nairobi City, and if you are joining us for the very first time, feel at home. This is where you learn different things throughout different episodes. And I want to take this opportunity to thank each and every subscriber for joining us, for staying tuned, and for always ensuring that they premiere every episode that airs each and every day. And we will not let you down. We are not resting any sooner, and we are just beginning. And we want to urge everyone to confirm from our gadget, all the comrades, Flavor family, just confirm road to half a million by the end of this year, if possible, God willing. Na tutaendelea kupiga kazi, kupambana, entertaining you, educating you, empowering you, and helping where possible. Sitakuongea mengi sana. This is a very young couple, this is a young family, and if we just assume them and let them get lost into the thin air or lose direction in future, a lot of difficulties will be encountered. That is why I took this opportunity and ensured that this time I don't want to discriminate. Be they that they are young, I will still call them back. We have a conversation because I believe the decisions they made have repercussions. We are talking about a daughter who was sired. I don't know whether it's a daughter or a son, I'm not quite sure, but they are yet to clarify. Who was sired by two cousins, right? Cousins, yes, and you heard me right. But so much has been hidden. The family is not aware. And because of that, now the wife is also worried because these were young people who had dreams of living together and it has been messed by the third party. We want to give them direction to listen to their story. We want to have a conversation with them. And we just, without judging them, because the sin has already been committed, it's better for us to look for solution. Asanteni sana vile mmekuja na vile nimewambia msikuwe na wasiwasi. Yote yamefanyika and you are all young and you are still exploring, you are still discovering yourself. Hatuwezi sema ati tuwache tu hivyo because at the end of the day you are just but example of what is happening in the society. Kuna wengine pia wetu wenye wanatutazama, they go through the same thing. But before any other thing, I just want to get to know the genesis of your love. Wewe na your husband vile mmekuwa mkiishi hadi pale the cousin or your in-law aliwajoin na vile aliwajoin na vile mmekuwa mkiishi without you knowing all this mpaka pale tuko saizi. Karibu sana.
Okay. So jina ni Jane. Yeah. And me and Martin tumekuwa tukidate for the past 2 years and tumekuwa tukiishi vizuri. He's a calm man. He's so honest. He's so open to me. And so tulipatana at one moment yenye mimi nili decide kuhama place nilikuwa naishi, and yeah, I found him kwa hiyo plot yenye nilihamia. We were so close. We were at first tulikuwa friends. He could at some point ananituma, ananitumia pesa, ananiuliza, "Jane, unaendea mboga leo?" Namwambia yeah. Ananitumia pesa, naenda, I come. Sometimes tunapika kwangu, sometimes tunapika kwake. Yeah, tukadate for like 3 months and the fourth month we decided to sit down tukaona we should move in and also that could be so helpful, itusaidie pia kureduce the expenses. Yeah, we moved in together, tukaishi, and for quite a while tukiishi bado, ndio sasa akaniambia that her cousin, his cousin I mean, after ameenda kwa anti yake, anti yake amemfukuza juu amerealize that akona ball and she's stranded, hakuwa na mahali pa kwenda. So Martin told me that tunaweza mhost for the time being, azae kwanza, ajifungue, mtoto pia akuwe stable, ndio sasa pia yeye atafute kazi ya kulea mtoto wake. So nikakubali tu tumsaidie tu where possible because it happens in a lifetime. Yeah.
Maybe nikikuuliza, while you are helping her, ama the two of you helping her, mmemsaidia toka siku gani?
I can't remember the specific dates, but it was last year. Yeah.
Alimove in last year.
Yeah, last year.
Mtoto alisha deliver by your time?
Hapana, mtoto hakuwa amezaliwa.
So amezaa last year.
Yeah. Last year ikiisha.
Ikiisha.
Yeah.
When in your presence, the both of you.
Yeah.
Who catered for his expenses za delivery na all those sorts of things?
Yeah, kwanza alizaa na CS na ni mimi nilisimamia everything.
What about your husband ama your boyfriend?
Okay. He still supported, but at some point unaona hustle yake haikuwa so stable. Unapata saa zingine anapata job, saa zingine anakosa. So most of the time alikuwa ako home juu amekosa kazi. Mimi kazi yangu iko stable on my side. So I was trying my best. So ye kazi yake haikuwa stable, but where possible angesaidia.
Okay.
Yeah.
Now, who has been taking care of the baby saizi?
The baby, she's responsible, but tuna, okay, nikitoka job naweza msaidia pia mtoto.
Hizi time zote you as a lady, mjai kwa lady to lady conversation hata kumuuliza who is responsible for the pregnancy, who is the father of the kid? Kwa tu ile banter as ladies.
Okay, we have, but mimi wakati tuliongea, I asked her, aliniambia that the father of the child alikataa, ni kama misunderstanding, akasema ball si yake, akamtoroka, so she was all along alone.
What was her exit plan? Alikuwa amekuambia na plan kutoka kwenu siku gani?
Alikuwa ameniambia mtoto akikua kuwa at least upate anaweza mwacha daycare na pia akipata ka job anaweza piga hustle tu support mtoto wake pia.
Let me come to my brother hapa, my young bro hapa mkubwa.
Naam.
Uko na bibi mzuri, that is one thing that we could confirm and testify the other time. And it's something that was very evident. So see something I'm drawing from point of rumors, it's something that we saw. She has stood by you. Now, these are some of the rare things utapata in this new generation, ama just getting a woman who stands by you at this tender age, because I believe wewe pia ni mwanaume na uko na nguvu na mikono zako miwili. She's your cousin, right?
Yeah, she's my cousin.
Mko related aje?
So me and her, and the father, his father, her father, and mine, they're brothers.
Okay. Ilifikaje, your cousin is like your sister. Ilifikaje mnalala pamoja?
So kuna hii wakati early last year tulikuwa na matanga nyumbani. So ilikuwa matanga wa great grandfather. So juu ilikuwa mtu anaheshimika kijiji, tulibidi sisi wote kuenda kama familia. Wakatoka kila mahali, wakatoka watu wote wa familia, tukaenda tukapatana. Mimi sikuwa namjua vizuri, sikuwa najua ni cousin yangu. So tulienda tukapatana, tukakuwa close ama friends hizo siku zenye tulikaa huko, na kenye ili happen hatujui kulienda aje. After some time ndo alikuja kuniambia amepata mimba.
So nini ili happen? Na ili happen aje kama unajua vizuri this is your sister?
Sikuwa najua ni cousin yangu juu unaona tumepatana ni mtu tuko close na yeye, so nilifikiria ni friend ama mtu tu wa kijiji ametukuja.
Okay, to assume yote yashafanyika. Why do you go to an extent of disrespecting your wife? Sasa unamleta tena kwako.
Sikuwa na niliona amefukuzwa na our aunt, so si na sikuwa na kazi stable, so nikaona the only place yenye naweza mleta ni kwangu juu niliona siwezi mwacha ateseke na ndo ako karibu kupata mtoto, so ndo maana nilifanya hivyo.
Do you think you're doing your wife justice?
Kwa my wife Na feel nilimkosea sana, ningemwambia, lakini ilikuwa issue kubwa sana, so ilikuwa ngumu kumwambia, ndo nilikuwa nangoja the right time ifike ndo nimwambie.
Baby girl, wewe umesaidiwa, umekuja kwa boma kuporomoka.
Hapana. The deed has happened and I'm so sorry. I'm deeply sorry, Jane. Nimekukosea sana. Sasa ni fault yangu juu mimi nimekuja katikati yenyu, nimejaribu kuharibu ndoa, but that was not my intention. I just want to say sorry na nataka ni step out nianze maisha na mtoto wangu juu sitaki kuona mnateseka na you are very happy family before nikuje niishi na nyinyi.
So, kabla step out, are your parents aware of hizi vitu?
I don't have parents.
Una parent? Umekuwa ukistay na nani?
Before nikuje kwa Jane, I was staying with my aunt, but aligundua niko na ball akaanza vita ndo alinifukuza niende kwa baba mtoto.
Sasa hizi ukienda unaenda wapi?
I just want to go and stay with rafiki ya Martin for the time being, ndio nione kaa naweza pata job, ni job side hustle, niende kidogo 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 nikijipanga.
Na hizi time zote ulikuwa umejipangaje? Kama singekupata ulikuwa umejipangaje? Kwa sababu hukuishi na wao forever.
Yeah, but I was going to look for the vibarua barua ni nikisave kidogo kidogo.
Mkuu, mzazi wako wanajua history kama hii?
Eh, wazazi hawajui. Kwanza hii ilikuwa issue kubwa sana, so hatungeambia mtu yoyote juu unaona she's my cousin na huwezi ambia wazazi kitu kama hii, so wazazi hawajui.
So what are you likely to do? Sasa mtoto ashazaliwa with her na huyo mtoto.
Makosa ishafanyika na siwezi mwachilia na mtoto ni wangu, so kama Jane anaweza niruhusu tu, sisi tutakaa pamoja. Mimi nitakuwa nikilea mtoto, nitakuwa nikimsaidia, namtumia pesa ya matumizi mpaka mtoto agrow. Juu siwezi achilia tu mtoto tu hivyo. Mi nitamsaidia penye nitaweza na yeye ajisaidie penye ataweza. Tulee tu mtoto wetu na Jane tutaendelea, hope tutakaa pamoja.
Yeah. What do you think kwa ukisikiza boyfriend wako? Because yes, ameconfess, but I wouldn't want to say that alifanya a good thing, which he clearly knows na they know how honest they could be ama how wrong they are. What do you think? Because mimi sifai kukumekia decision.
Yeah. On my side, okay, he's right at some point akisema ata raise mtoto juu ni wake, ame accept the consequences. So hiyo ni poa, but I'm not willing to be with him anymore. Nitawachia nyumba. I'll know how vile nitatoka kwa hiyo nyumba by the end of today. Na nitawachia nyumba, mi nitajipanga, nitajua juu niko na kazi, nitajua vile nitaanza maisha kivyangu. Yeah, nitawachia tu, but siwezi mrudia tena.
Wewe ulikuwa na mtoto?
Ah, mi sikuwa na mtoto cause singezaa na the situation unaona tunalea mtoto wa kazini yake, tunaishi na kazini yake, ye mwenyewe hata hana kazi stable, amepata kazi last month, unaona? So kuzaa mi sikuwa na mtoto.
Okay.
Yeah.
Lakini Jane, mi kitu tu ningeomba, hakuna haja utoke kwa relationship yetu, unajua marriage yetu venye imekuwa.
Mm.
Hata umeona tulianza chini tukijijenga. Hakuna haja mambo, sitaki kusema ni mambo ndogo like ni something small but mi singetaka uende. Hata unajua nilikuwa nakupenda, umenisaidia, tumesaidiana. So si, siwezi taka uende. Nakupenda mimi bado. Hata kama yeye ndio makosa ilifanyika, mtu napenda ni wewe, hata unajua sina mtu mwingine. Hata unajua you are a human. Shit do happen.
But singetaka uende. Nataka tu tuongee, tukae chini tuongee, tuelewane, tujue tu venye tusahau yenye imepita, tuanze tu upya.
In as much as unataka tukae pamoja, haitawezekana. Tuta complicate tu vitu, leeni mtoto kwanza juu mi naye sioni tukiishi na wewe juu haiwezi. Acha tu mi nijitafutie maisha kivyangu. And God knows.
Mkubwa, in my honest opinion, saizi, are your parents both alive?
Yeah, both alive.
Based on his story na vile naiona, because it's not as easy as you think. It is not as easy. This is your sister or your cousin, very close person. You have a kid with it. Kitu mfanye, if your dad is alive, wewe na your cousin march to home. You have to face your parents because either way wataziona na wataiona kwa internet and your relatives wataona. Fikeni nyumbani, talk to your dad. He has the best advice based on him na your other relatives watakaa pamoja because this is something beyond us. Tuwezi sema tu oh, utalea mtoto utakaa na mtoto. Wait, can you imagine a situation where siblings wamezaa mtoto mmoja? It becomes even complicated. Mtoto ajui aite baba yake dada ama uncle ama ni nani. Unaona, hiyo ni very tricky situation. You made your mistake and as a man you have to own them zote, which you may apologize, that's not enough. Let this lady, she's still young, baby girl. You go sort your life together away from these two kwanza because they have a lot kusort kwanza.
Yeah.
Don't get caught up in this mess up. You're still young. Work on yourself. Si lazima mpendane sahi, mapenzi itakuja uko mbele when you've settled. For the two of you, niendeni tu nyumbani kwanza. That will be the best thing. Your parents have the best advice for you because this is a mistake you made and it's not a light mistake as we are speaking. Yenye tunaweza sema tu mkae pamoja. Otherwise, ladies and gentlemen, that is the best that I can offer today. Till next time, guys. See you when you see us. Adios.